Katikati hapa tunaunganishwa na zile zilizobamba katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini hizi ni taarifa ambazo pia zinaweza zikazungumza nje hata ya michezo, kwa maana mitandaoni watu wanakuwa wanazungumza vitu vingi sana vinavyohusiana na michezo. Kwa wakati huu naungana na Ali Bakari ambaye anapita hapa kutuambia nini ambacho kimevunwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na taarifa za michezo. Mitandao inaandika vitu vingi sana. Sisi tumechagua kutazama yale ambayo yanaandika kwenye masuala ya michezo. Karibu sana Ali Bakari.
Asante sana Mangasole, ni kama ulivyosema, mitandao inaandika vitu vingi sana, lakini sisi tutakuwa tuna uchaguzi.
Uko vizuri?
Kuna mengine tutawaachia wengine.
Na kwenye mitandao, ujue kwenye mitandao kuna vitu ambavyo binafsi siwezi kumkuta Ali Bakari amevifollow. Ila huwa na visaji.
Unakubaliana naye kweli?
Hapana.
Tukamanda kupiga block
Namjua. Ali ni rafiki yangu, mimi namjua.
Ila Ali, mimi nimependa
Hafollow
ila unamkuta kasaji.
kiatu.
ila ana search.
Mimi nimependa kiatu.
Nashukuru sana Lilian Mukulu. Mimi nimependa nywele.
Umemaliza kaka.
Viatu kama hivi huwezi kumkuta Mangasole akia.
We.
Hivi angevipata Bayona hivi. Tuendelee tu.
Ali, karibu.
Asante sana Edward Mangasole, lakini pia Lilian Mukulu na Idi Nonga. Kama mlivyosema awali kweli kwamba huko nje hali ya hewa inahitaji joto la Afrika ili angalau watu waweze
Kweli.
Kabisa, yeah.
kuchangamka. Kwa hivyo ilikuwa kumbe ni jambo la busara kabisa katika viwanjani kuwepo na kitu kinaitwa joto la Afrika. Lakini sisi tunaenda kuangazia yale ambayo yameshika nafasi katika mitandao ya kijamii. Na kwanza kabisa tunakukumbusha ratiba ya NBC Premier League. Katika nyakati kama hizi ambazo kuna mvua na vitu vingine, burudani ya soka nafikiri inachukua nafasi kubwa sana Mangasole, ama sio?
Yeah.
Na hapo ndipo ambapo unatakiwa kulipia kisimbuzi chako cha Azam TV ili usikose hii burudani ya NBC Premier League. Leo hii tuna mechi mbili za NBC Premier League. Singida BS ama Singida Black Stars itakuwa mwenyeji dhidi ya KMC FC. Wote bila shaka hawana makocha eh? Wote hao wamefukuza.
Wana makocha wa muda, makaimu kocha mkuu kila timu na kaimu kocha mkuu wake.
Okay. Kwa hivyo sawa, wamekutana majira ya saa 8, saa 8 mchana kupitia Azam Sports 1 HD. Burudani hii ya NBC Premier League utaweza kuipata. Tuone nane ambaye anaweza akaondoka na faraja.
Hapo kuna vita Lidi Chukuchuku na Bwana Hussein Masanza.
Na Hussein Masanza.
Yeah.
Hussein Masanza.
Sasa hizo mechi mbili za juu,
Sababu
Eh.
Singida na Pamba kila mmoja anapambana ni nani ambaye anaenda kwenye nafasi ya 5 nani yuko katika nafasi ya 6.
Ndio. Aha, Singida na Pamba.
ni Pamba na Singida wanapambania hizo nafasi.
Singida na Pamba wanapishana alama mbili.
Singida na Pamba. Inabidi kukusikiliza kwa umakini kidogo. Vizuri, maana hapo majira ya saa 10 na dakika 15 Pamba Jiji sasa ndio itakuwa inaikaribisha Young Africans ambao Pamba Jiji ndio kama ulivyosema Lilian kwamba wanapambana na Singida Black Stars.
Pamba yuko nafasi ya 5, Singida yuko nafasi ya 6. Kwa maana yake Pamba, Singida akishinda anaenda nafasi ya 5. Kwa Pamba anasubiri naye mechi yake ya jioni kama ataokota kitu mbele ya wananchi, anarudi nafasi ya 5.
Ya wananchi.
Kwa kuna vita pia.
Nimemsikia meneja habari na mahusiano wa Young Africans anawaambia Pamba ya kwamba sisi tumefika na mjue tu ya kwamba hapa CCM Kirumba ni kwetu, mtake msitake, hapa ni kwetu sisi.
Ile dimbo washaenda washaokota sana alama nyingi pale. Kina sisi si Alliance sijui nani washaokota sana alama wananchi pale.
Yani wao ndio wenyeji. Yani kweli. Aprili 9 kwa maana ya kesho, ni majira ya saa 10 kutakuwa kuna michezo miwili. Bwana, mechi mbili majira ya saa 10. Azam FC atakuwa mgeni dhidi ya Mbeya City, lakini pia Simba Sports itakuwa mgeni dhidi ya TRA United katika dimba la Sheikh Amri Abeid pale Arusha. Kwa hivyo yani, kazi yako itakuwa ni kubadilisha tu, unaenda Azam Sports.
Huku unatoka huku unarudi huku.
Yes.
Sasa hivi kuna wamerahisisha, moja unaangalia kwenye Azam Max, nyingine kwenye
Max huku.
Ndio.
TV.
Nyingine kwenye TV.
Shughuli imeisha, kwani uteseke?
Ndio. Wewe bwana wewe.
Au nyingine unampa mtu nishikie.
Nishikie. Mimi nacheki huku na huku.
Yeah.
Utakuwa unampa mtu nishikie.
Nashika mipango huku nacheki mambo, huku nacheki mambo.
Yaani siku hizi rahisi sana.
Au ile ushawahi kwenda kwenye kibanda umiza afu mtu anaangalia TV ambayo inatazama mechi inatazamwa, inatangazwa, alafu kuna mtu kaeka Earpiece yani.
Alafu Wale huwa
Nasikia.
Sasa wale huwa wanapigwa makofi kwa sababu wanaanza kushtuka mapema.
wale sasa wana situation mbili wale. Wale huwa wanasua tu mapema, lakini kuna muda ukifika kwamba wewe vipi goli limeingia lijaingia.
Yaani
Kuna nyakati wanakuwa na umuhimu.
Wanakuwa umuhimu wale kaka.
wanakuwa muhimu.
Yeah.
Sana sana kwenye penalty pale.
Okay.
Lakini watu wachelewe kusema bwana unatuzingua bwana kama
Unazingua. Toa maredio yako hapa.
Sasa unajua ile mechi ya juu ina raha gani ya Mbeya City na Azam?
toa.
Mbeya City msimu huu kwa mara ya kwanza wamepata ushindi wakiwa nyumbani mbele ya KMC.
Yeah.
Alafu mechi ya pili huko na Azam.
Yes, wanafunga KMC. Piga comeback ya kibabe ile.
Yaani walikuwa hawajapata ushindi mechi yote ya nyumbani.
Yeah.
Sasa mechi ya pili na Azam si itakuwaje?
Na Azam.
Wataendelea kurudi kule kule walipozoea kwamba mechi za nyumbani ni ngumu au itakuwa na afadhali?
Safi kabisa Lilian Mukulu. Sasa twende katika posti nyingine, hiyo ni ratiba ya NBC Premier League. Twende kwenye posti nyingine na kwenye tuone. Tusikie kwanza wanachozungumza.
Hapa mtapoteza mchezo wa kwanza msimu huu. Tunajua mna uzoefu wa kwenye maji na tope, tupo tayari kuchukua point 3 mapema.
Umeelewa kitu Edward Magasa?
Huyu chura ni nani kaka?
Hebu arudi.
Irudiwe.
Mtapoteza mchezo wa kwanza msimu huu. Tunajua mna uzoefu wa kwenye maji na tope, tupo tayari kuchukua point 3 mapema.
Mangasole.
Kwa mimi sijaelewa.
Kwamba hata kama uwanja utakuwa na shida.
Wanazoefu maji kwenye maji kwenye tope. Sasa ni
Si unajua nyakati za mvua.
Chura ni nani?
hadi kule inamwagika.
Mvua popote tu nchi nzima sasa hivi bwana. Mvua haina mipaka.
Mimi naombeni kuuliza, mimi hebu nielewesheni. Hii simbo hii ya chura yani kwamba ni nani?
Ilitoka wapi?
Yaani nani yani imetoka wapi? Wenyewe hawataki, hii imetoka wapi?
Unajua unapokaa ndio pia huwa pana tafasiri jinsi ambavyo unapokaa ndio pia panavyotafasiri jinsi gani maisha yako yanaweza pia.
Unapo
Jamani.
Mimi nawaambia mimi nakaa Gongo la Mboto eneo la kimkakati. Wanakataa.
Gongo la Mboto eneo la
La kimkakati kwa nchi.
kimkakati kwa taifa au kimkakati kwako kwa nchi?
Ile ni eneo la kimkakati.
Lakini kimkakati.
Kwa hiyo
ambao mnaita gomzi siku hizi.
Gomzi nature au Gomzi mkaelezea.
Kuna vitu vingi kweli. Kuna kweli yani kweli eneo mkakati.
Kwa hivyo
Ni la kimkakati.
Kule kuna uwanja wa ndege. Kule kuna si yote, yani
Wewe uwanja ndege upo Gongo la Mboto bana. Wewe vipi?
Sio huko huko ni
yote.
Wote wote mnatetea hamna uwanja ndege, tuendelee bwana
Ni yote bwana.
ile ni eneo la kimkakati.
kaka.
sawa.
Ali chukua hiyo.
Uwanja ndege upo Gongo la Mboto kaka.
Yaani njia
Nichukue hiyo.
Eneo la kimkakati.
ile ile bwana.
Sawa. Kwa hivyo hapa tupite tu au vipi?
Hapo tupite.
Hapo tuondoke kaka. Kama tunaaga tu.
Tupite tu.
Sema ni mechi nzuri. Ila kitu ambacho kinakuja kwamba inawezekana tangu Pamba anamfunga Yanga kwa mara ya mwisho, Azam TV ilikuwa bado haipo.
Yeah.
Ndio.
Na yes.
Mrefu.
Kwa hiyo Yanga, Pamba wamepanda ligi kuu, tangu wamepanda ligi kuu hawajawahi kufanya hicho kitu.
Hajapata ushindi.
Kwa hiyo tunategemea pengine kwa mara ya kwanza, yani watu washuhudie ndani ya Azam TV Pamba imevuna alama 3 mbele ya Young Africans. Ni moja kati ya michezo migumu sana ambayo pia tunaenda kuishuhudia. Moja kati ya michezo ambayo inabidi kila
Na wenyewe wanasema wanafungika, ndio kauli mbiu ambao wamekwenda nao, wanasema wanafungika.
yeah. Nani kasema Pamba
Yes, nimesikia bwana anasema wanafungika kwa mara ya kwanza
Kupitia msemaji wao Moses William.
wanafungika?
watawafunga msimu huu.
Haina shida.
Wanafungika kama kuna watu wamewashindwa basi.
Sasa baadaye nani ataingia kwenye maji?
Sababu na pamba zake kaingia kwenye maji huyu.
Tena yeye kakaa juu huko.
Inabidi sasa baadaye atakayeingia kwenye maji aingie, kama mechi itaisha kwa mmoja kufungwa, mmoja atakayefungwa aingie kwenye maji.
Ndio. Basi sawa. Haya. Muhimu tu ni kwamba bila shaka watu wameshalipia visimbuzi vyao na wale ambao hawajalipia naamini watakuwa wanafanya hivyo kwa wakati huo.
Yeah.
Mwagala bado hajamalizana na Singida Black Stars. Ameweka bango. Ili ni aggregate kwa maana ya kwamba sasa mechi zote mbili. Raundi ya kwanza walishinda magoli 3, raundi ya pili wameshinda magoli 2-1. Kwa hivyo jumla wameshinda magoli 5-1. Caption inasemaje? Anasema DX akimtagi Masanza, amka ushuhudie bango huku acha kulala. NB kaka mtu na mdogo ni tawi letu TRA United. Kaka mtu sijui ni nani hapo Mwangasole? Wewe mwenyeji kidogo mjini hapo.
Haya magoli, huyu bega ni nani?
Huyo begi wa dakika 54 huyo.
Miaka 54 mechi ya juzi.
Huyo inabidi wa kuzungumza nayo. Begi akafunga huyo. Kwenye kipigo cha aggregate cha mabao 5-1. Mwagala wakati wake anatamba huyo.
Anatamba.
Angekopa Mwangasole hapa ningemwambia hivi kuna mjukuu mwingine pale, mjukuu wa Mwagala. Si nani Mwakalobo anaitaga mjukuu wa
Kwamba hiyo NB kwamba kaka mtu na mdogo ni tawi letu.
Yes, kan
Kwa hiyo kaka mtu ni nani?
Ndio swali ambalo mimi nimeliwasilisha hapo, nahitaji
Na mdogo?
mdogo Singida.
wewe mwenyewe Singida.
Kaka mtu
Lakini mdogo akishasema Singida.
Mdogo ni Singida.
Kwa Kaka ndo tunamtafuta ni nani?
Kaka ndo tunamtafuta.
Wewe unamjua kaka yake Singida?
Kwani
Kwani Singida wana kaka kwenye ligi kuu?
Bwana, mimi mwanasheria wako na namalizia masomo. Nenda India. Shauri yako.
Najiuliza kwani Singida wana kaka kwenye ligi kuu?
Ndo kasema dada yetu kaandika hapo.
Yaani Singida na
hii aggregate imepatikana kwenye magoli yapi? Ile ya mara ya raundi ya
Matatu raundi ya kwanza.
Yes.
kwanza na okay.
I think hapo kwenye nane bora saizi eh? Yeah.
magoli ya jioni jioni yale
Yeah, ni under 20.
Okay, kwa hiyo full time inakuwa ni 5-1.
Alinganzi na Chilunda.
No. Singida TRA United walikutana na Singida Black Stars.
Mechi ya kwanza ilikuwa 3.
Walishinda magoli matatu. Alafu mechi ya pili wameshinda
Nakumbuka magoli mawili yalifungwa dakika za jioni kabisa.
Alafu akaja kumfunga
raundi ya pili hii wameshinda magoli
2
mawili. Kwa hiyo
2-1.
2 1 5.
inakuwa ni 3.
Magoli matano Aggregate.
Ah, okay, sawa.
Okay, sawa.
Hapo umeelewa sasa.
Nimewaelewa.
Huko kwenye mambo ya kaka mtu na mdogo mtu tuachie wenyewe.
Tuache.
Atarudi na bango lingine.
Sawa. Yes, na Hussein Masanza yeye anasema mliokuwa mnamuulizia Tchakei huyo hapa amerudi rasmi kuipambania timu yake ya moyoni, mchezaji mwandamizi wa Singida Black Stars na kila mtu amefurahi.
Yeah, maarufu tangu Mapinduzi nimemwona alikuwa na Young Africans.
Yeah. Yes.
Baada ya hapo
Walisema alipata injury.
Karudia hapa, alipata injury wanasema.
sikumuona kwenye upeo wa macho yangu kwa muda
Kwa
Kwa
mrefu.
taarifa wanasema alipata majeraha.
taarifa kutoka Singida alikuwa na majeruhi.
Okay. Yeah. Alikuwa na majeruhi. Okay.
Alikuwa amepona, amerejea.
Amerejea. Yes.
Amerejea
Taongeza kitu kwa
Alo
mazoezini.
Singida ya.
Tchakei.
Kwa hivyo inawezekana
Hope hilo tabasamu litakuja na vitu vingine. Najua kuvaa jezi ya timu fulani Jumatatu afu Jumanne
Kwa hiyo sawa. Huyu alikuwa na majeraha. Huyu naye kwenye 40 anahusika au ni wale ambao walikuwa wanacheza?
Ile timu nzima kaka.
Timu nzima?
Ile timu nzima ndio umesema timu nzima kaka.
Mimi sichezi. Wewe haiwezekani.
Wewe hapo ikiwa asilimia 40 umefanyia kazi hadi wewe upo.
Wewe Ali. Huyu alikuwa na majeraha, si ndio?
hayupo.
Kwa hiyo mechi zote ambazo Singida amecheza
Yes,
Hayupo.
hayupo.
yupo.
Na yeye.
Au si?
Yupo huyu. Ile taarifa kwa
Mimi naungana na wewe.
Yeah,
wote.
Mimi naungana na wewe.
Ile taarifa kwa wote.
mimi nafikiri Hussein Masanza kwa sababu ni miongoni mwa wanaotufuatilia kwa uzuri sana katika kipindi cha Viwanjani, anaweza
Kwa yupo.
Ndio maana anacheka Tchakei, yeye yuko vizuri.
akatusaidia kupitia. Yeye anajua yupo.
Yeye ndio maana anacheka.
Kwenye 40 mimi sipo.
Sasa Hussein Masanza atusaidie kupata majibu swali hilo la Mangasole Edward ya kwamba na yeye anahusika katika 40 jamani.
Sawa. Kwingineko.
Haya. Bila shaka yes, tumalizie na mwisho kabisa. Nafahamu jana kulikuwa kuna michezo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Maana tushazoea barani Afrika, tusije tukajikuta tunasema hivi. Barani Ulaya, na inasemekana ya kwamba Real Madrid ilifungwa magoli 2-1. Inasemekana. Okay, yes, kuna Simba, wana Simba wa Arusha, burudani yenu hiyo imekuja, ipokeeni. Hiyo ni Simba Sports eh. Wanasema wana Simba waipokee Simba Sports. Kwanza imeshafika tayari, lakini burudani imefika kule, kwa hiyo wawe tayari kuweza kuipata hiyo burudani ya Simba Sports dhidi ya TRA.
Na hapo ndo wanawapa burudani hapo ya mikono.
Pokee.
Kuna comment hapa anasema ila tu akiwaambia wachezaji mkumbuke kujiheshimu, waheshimiwa wachezaji.
Wewe hujiheshimu.
Na TRA inawezekana hiyo heshima kakunyima hiyo.
Okay.
Wajiheshimu kweli hao.
Bado
Ya mwisho
Tumalize hayo.
kabisa, tumalizie. Hiyo ndio inahusiana sasa na ligi ya mabingwa barani Ulaya. Jana Madrid walicheza dhidi ya Bayern Munich, lakini tunaambiwa hapa na tunakumbushwa ya kwamba Manuel Neuer amefanya saves 9 dhidi ya Real Madrid. Anasema ni kiwango cha juu dhidi ya Madrid tangu mwaka 2000 akiwa Bayern Munich tangu mwaka 2020.
Na 20.
Wanasema pia katika knockout stage katika ligi ya mabingwa aliwahi kufanya hivyo mwaka 2017 tena dhidi ya Real Madrid ambapo alifanya saves
10.
10.
10.
Jana kafanya 9.
kafanya 9.
Yes, sasa safari hii ni 9.
Miaka 40 hiyo.
Na
Hapo akiwa na miaka 40.
akiwa na miaka 40. Niliona comment moja hapa walisema kwamba Grandpa, yes, hii hapa. Grandpa is timeless What a performance. Yani miaka 40 kwamba unaweza kumuita babu.
Anamuona babu.
Babu.
Lakini ya, kwenye mpira miaka 40 ni babu, lakini kwenye mpira pia eneo la goalkeeping ni eneo ambalo pia linaweza likawa na mtu hata ambaye zaidi ya miaka 40 na akaenda vizuri. Ndio maana mpaka sasa hivi Bayern Munich wanamwamini na anakaa katika ile
Buffon hivi alimaliza na miaka mingapi?
Alivuka hiyo 40 na
hiyo 40 ngapi?
42.
hivi.
43, 40 ngapi?
42.
42.
Yeah.
42.
Kwa hivyo tuseme ya kwamba kwenye goalkeeping kadri muda umri unavyozidi kusonga mbele ndivyo unavyozidi kuwa,
42 na pale.
Experience.
Alafu huku makipa wetu akifika umri mnaanza kuwaita wastaafu, sio
Kama mvinyo.
German Wall.
watoke, sio wafanyaje.
lakini kule ndo unanoga zaidi.
Yeah.
Sema huyu ana historia nzuri. Unajua ametoka, alikaa majeruhi muda mrefu.
Yeah.
Yaani kurudi na this performance ni kitu kingine kikubwa sana. Na bila yeye tulikuwa tunashuhudia dhahma nyingi sana katika kwenye klabu ya Bayern Munich. Ni mechi ambayo alifanya kazi kubwa sana.
Yeah, na walijaribu kuleta makipa ambao pengine alikuwa Yann Sommer alipita pale lakini hakuweza kuvaa viatu vyake,
Yes, alipita pale Nsoma.
Vyanua.
akaondoka, japo ilikuwa ni kwa muda mfupi. Kama Bayern Munich wangeridhishwa naye basi wangemweka pale, lakini kuna bwana mdogo pia ambaye alipandishwa na yeye aanze kufanya fanya makeke, lakini moja kati ya makipa wazuri ambao mimi nawahusudu.
Yeah.
Aya. Basi sawa, hayo ndio ambayo tumeweza kuyapata katika mitandao ya kijamii kupitia Zilizobamba mitandaoni ya kipindi hichi cha Viwanjani. Niseme tu kama uko barabarani huko na hali hii ya mvua, basi kuwa makini usije upo, inategemea na upo katika chombo gani cha usafiri.
Na katika kitu ambacho nashauri ndugu zangu ambao wanatumia usafiri ambao hujafunikwa, wasidharau mtaro wote ule.
Bwana. Wakajua uko vizuri huko.
Wasidharau mtaro wote ule, barabara yote ile ambayo huijui, usione maji yako level. Oya.
Utatrend mitandaoni.
Usidharau mtaro. Usidharau mtaro wote ule. Yaani
Unaongea kwa experience kaka.
wewe na chombo chako
Wewe na chombo chako unakuja kukutoa huko.
mnaweza mkabaki mnaona babo tu zinatoka juu, alafu watu mtu na chombo hawaonekani. Kwa hiyo
Vijana wanasema usidharau mtaro watakushukuru.
usidharau mtaro wote ule ambao kwa sasa hivi Dar es Salaam pengine utakuwa unatiririsha maji na umeona kabisa umefunikwa juu, haujui pale katikati kuna kitu gani.
Maanake Bangasoli kuna sehemu ukipita unaona kuko level hapa.
Yes. Yeah, mbona hapa paka kama pako flat?
Mimi napita tu.
Mangosole ametoa machozi.
Alafu